Nimemnyonyesha baada ya miezi 6 pasipo kumpa chakula chochote hata maji ya kunywa. Katika kumnyonyesha baada ya miezi hizo, nimegundua kwamba mwanangu hakuwa anakumbwa na magonjwa ya mara kwa mara. Mwanangu alikuwa hakumbwi na yale magonjwa nyemelezi ambayo kwa watoto wengine ambao wananyonyeshwa wakiwa ndani ya miezi 6 huku wanapewa chakula, lakini wa kwangu alikuwa hapati maradhi hayo ambayo yanatokea mara kwa mara kwa mtoto wa aina hiyo. Pia nilivyomnyonyesha baada ya miezi 6 alivyokamilisha, nikaenda kituo cha afya, nikaenda kueleza mwanangu amekamilisha miezi 6, natakiwa nimpe uji wa aina gani? Wakawa wamenielekeza, wakaniambia watakiwa umpe uji uliochanganywa na lishe. Kweli na mimi nikawa nimetoka hapo nikaenda kumchukulia uji huo wa lishe, nikaanza kumpa mwanangu. Mpaka sasa nampa huo uji ambao nimeelekezwa na wataalamu wa afya. Nimepata faida ambayo amepata mwanangu katika kunyonyesha baada ya hiyo miezi 6. Kiukweli ni maradhi ambayo ya mara kwa mara sijayapata kwa mwanangu. Nadhani mnamuona mwanangu ni mchangamfu pia na afya. Yaani maradhi yale nyemelezi ya homa mara kwa mara, mara mtoto sijui atapike, mara alishe, kwa mwanangu kwa kweli sijayaona. Na washauri wa kina mama wenzangu, tufuateni utaratibu wa kunyonyesha watoto wetu kuanzia siku unayomzaa mpaka pale atakapokamilisha miezi 6, pasipo kumpa maji wala tunda, hata chakula chochote. Kuna wengine kina mama mnawapa hadi michuzi watoto wenu, sio vizuri. Waacheni watoto wanyonye maziwa pekee ya mama tu, kweli inasaidia mtoto kuwa na afya. Yaani mtoto anakuwa mchangamfu, sio kama wengine.